Wetu Yesu Kristo. Mimi ni Prophet David Lee. Tunaamini Yesu na Yesu ni Bwana. Kwa hiyo najua na wewe uko salama na Mungu ni mwema, si ndio? Mungu ni mwema. Kwa hiyo acha niendelee tena kushukuru kwa kuwa unaendelea kufuatilia vipindi ndani ya channel. Mungu akubariki sana. Mahali popote ambapo napatana na vipindi hivi, sijui kama ni kwa TikTok ama YouTube ama Facebook, lakini mahali popote ambapo napatana na vipindi hivi, Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Shalom, shalom. Kwa hiyo siku ya leo tunataka tuongee unabii ndani ya mwili wa Kristo. Je, unabii ndani ya mwili wa Kristo una maana gani? Mara mingi huwa watu wanatolewa unabii, wengine wanatabiriwa. Nabii anatabiri mambo atakayokuja au mambo yaliyopo ama ambayo hajafichuliwa lakini anakuja kufichuliwa. Lakini tunataka tuongelee unabii ndani ya mwili wa Kristo. Unabii ndani ya mwili wa Kristo umekuja kuzungumzia nini siku ya leo? Wewe ambaye una manunguniko ndani ya moyo wako, wewe ambaye una masikitiko ndani ya moyo wako, wewe ambaye umeachwa na familia yako, wewe ambaye umeachwa na mume wako ama na mke wako, unabii ndani ya mwili wa Kristo unazungumza nini kwa ajili ya maisha yako siku ya leo? Unabii wa ndani ya mwili wa Kristo umekuja kuleta faraja ndani yako, umekuja kuleta amani ndani yako, umekuja kuleta upendo ndani yako. Haijalishi umepitia njia gani, haijalishi umepitia katika shida ipi, lakini Jehova Shama, Jehova Mungu wa majeshi amekuja kurejesha moyo wako, amekuja kurejesha nafsi yako iwe mahali salama. Shalom, shalom. Kwa hiyo sasa tunaweza kuangalia, mimi na wewe tuangalie katika kitabu cha Isaya 53 tukianzia kwa mstari wa 4. Hapo kuna mambo ambayo yanatueleza, yanakueleza haje. Acha tusome neno la Mungu. Shalom. Neno la Mungu hapa mstari, tuanzie mstari wa 3. Panasema alidharauliwa na kukataliwa. Jehova Shama mwenyewe alikuja duniani, alikataliwa na akadharauliwa. Hiyo ni kitu moja. Alikuja hapa duniani akakataliwa na kudharauliwa. Mtu wa huzuni mwingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu wamficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hakutuhusudia kuwa kitu. So kwa hii Yesu Kristo mwenyewe alikuja duniani na akakataliwa na akadharauliwa. Hilo moja tu. Wewe kwa familia yako umedharauliwa. Mstari wa 4 panasemaje? Mstari wa 4 unasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu, lakini mdhaminia ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Wow. Si tunaelewa? Alidharauliwa na ukataliwa. Lakini sasa mstari wa 4 panasema hakika ameuchukua mzigo ama masikitiko yetu, huzuni ambayo unayo ya kuachwa, ya kukataliwa na familia, ya magonjwa, chochote ambacho kiko kinyume na maisha yako, Yesu Kristo ako hapa ndani ya mwili wake ili achukue hayo mambo, na aliyachukua miaka 2000 imepita. Amechukua huo mzigo, amechukua hayo matatizo yako akajitwika. Mstari wa 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kuna neno hapa ambalo nataka tufunze ndani ya Yesu Kristo, ndani ya mwili ya Yesu Kristo. Hapa panasema kwamba alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu, adhabu, acha nirudie neno, adhabu ya maovu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, ili tupate amani. Ilionekana kuwa yeye awepo, eti na kwa ajili ya kupigwa kwake sasa tukapona, tukamaliziwa yote, tukasamehewa yote. Alijitwika maovu yetu, shida zetu, amezibeba kichwani. Sasa wewe, nataka kukuuliza ndugu yangu, hasira ya nini? Shida za nini? Kujikunja sana kwa nini? Kudhoofika moyo kwa nini? Nimekuja kuganga moyo, nimekuja kukutibu moyo ili uinuke umtumikie Mungu kiusawasawa. Ama katika shida ambazo unazofanya, ambazo unapitia. Nilisema kama ni kukataliwa na mume ama na mke, nilisema kama ni magonjwa, kama ni mauti, lakini neno la Mungu nasema ni kipi kitanitenga na upendo wa Kristo? Ni kipi kitanitenga na upendo wa Kristo? Chochote, hakuna kitakachokutenga na upendo wa Kristo. Hata mauti, hata mauti hayataweza kukutoa katika upendo wa Kristo, hata mauti. Ndugu yangu, acha nikwambie, ambao unanisikiliza, ambao unanifuatilia, hakuna chochote ambacho kitakutenga na upendo wa Kristo. Hakuna. Kaa kwenye lengo la Mungu, kaa katika maono ya Mungu, kaa katika maagano ya Mungu, sababu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hauna tatizo lolote ambalo linakusumbua. Hakuna magonjwa ambayo yanakusumbua. Kama yanakusumbua sio yako, sio yako, ni vita ulipigwa, sio yako, sababu kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona. So kwa hiyo ambatana pamoja na mimi tuombe Mungu. Ambatana na mimi tuombe Mungu. Haleluya. Ambatana na mimi tuombe Mungu. Uko tayari tuombe? Uko tayari tuombe? Kama uko tayari, fungua mdomo wako, fungua kinywa chako, anza kuambia Mungu shida zote ambazo unapitia, tatizo zote ambazo unapitia kwa sio zako. Anza kukiri kusema, Bwana, kukupigwa kwako mimi nimepona. Ulijitwika mashida zangu, umejitwika mizigo yangu, umejitwika Jehova, shida zote ambazo unapitia sio zangu, bali ulijitwika msalabani na nikawekwa huru. Kwa hiyo kama ni magonjwa, jua wewe hayo magonjwa sio yako. Kama ni kansa, kama ni ukimwi, kama ni malaria, kama ni typhoid, kama zote magonjwa zote ambazo zinaishi duniani, hakuna yako ambayo iko ndani. Hakuna iliandikiwa sababu yako. No, zote Yesu alijitwika hizo shida. Yesu alijitwika huo msalaba ili wewe uwe huru, ili wewe upone. Kwa hii kuja pamoja na mimi, anza kukiri jinsi tulikuwa tunasema, anza kukiri kusema, Bwana, magonjwa ninayo sio yangu, magonjwa ninayo, ukimwi unao sio wako. Ambia Mungu kuwa diabetes unayo sio yako. Anza kuomba Mungu, ambia Mungu, Bwana, magonjwa ninayo ambayo nimegonjeka sio yangu, bali ni muovu alipenda kufanya nini? Kukujaribu. Ni majaribio ya shetani, majaribio ya shetani, majaribio ya shetani, majaribio ya shetani. Shetani alimjaribu Ayubu, shetani alimjaribu Ayubu, lakini Mungu akamwambia moyo wake usiguse, nafsi yake usiguse, lakini mwili gusa, lakini nafsi yake ni majaribio. Shetani akaenda kumjaribu Ayubu, akamjaribu, akaua watoto wake, akaua nini, akaua mafugo, akaua mifugo yake, pia akamgusa mpaka mwili, mpaka nyama, lakini nafsi hakugusa. Kwa hiyo ni majaribio ya shetani. Kwa hiyo kwa kuwa unapitia majaribio ya shetani, maneno ndani ya familia, maneno katika ndoa, maneno ya mahali pale ambapo umeoleka, pale kwa mahali umeoleka ndipo kuna maneno, lakini sio yako, ni majaribio ya shetani. Shetani anataka kukutikisa, angalie kusimama kwako kukoaje. Lakini kwa hiyo simama imara, simama kwenye maombi, simama kwenye maagano ya Mungu, ili tuombe, tuangushe ila za shetani na nguvu zake na ngome zake, tuzibomoe kwa jina la yake Yesu Kristo. Tuombe. Jehova Shama, tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Shama, nakuonesha huyu mtu ambaye anaanza kuomba saizi. Bwana, enda pamoja na yeye, anza kumshughulikia, anza Bwana kumtetea kwa jina la Yesu Kristo. Katika magonjwa watetee, waponye kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa Zaburi ya 107 Jehova linasema kwa mstari wa 20 kuwa unatuma neno na kuwaponya, na hao waliopona wakuja kukusifu na kukushukuru. Jehova Shama, tunasema asante Bwana, tembea na hii ndoa, enda kwa hii ndoa ambayo inaenda kubomoka. Jehova, Simamisha kwa jina la Yesu Kristo, simamisha ndoa hiyo Bwana. Wewe ndio unasimamisha, wewe ndio unajenga familia. Jehova Shama, tunasema asante. Huyu anayepitia kwenye shida tofauti tofauti za maisha, huyu Bwana ufukara ambaye anapitia kwa maisha tofauti tofauti, Bwana mshughulikie, mtetee, muonekanie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kuna wanafunzi ambao wamekosa hata ada ya shule, Jehova washughulikie, waonekanie, watetee kwa jina la Yesu Kristo. Bwana nawaombea, Bwana nainua mkono wangu juu ili Bwana utende kwa ajili ya maisha yao, ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ndugu yangu, wewe ndio unajua shida gani ambayo unapitia. Bwana akutendee mema, Bwana akuonekanie, Bwana akufariji, Bwana akugange moyo kwa jina lake Yesu Kristo. Shalom, shalom. Amen.